Halo? Ah, okay. Basi sawa, naweza kuzifikisha salamu hizo. Wanasema mjumbe hauawi, na lengo la mjumbe ni kufikisha kile ambacho kimeweza kuwasilishwa kwa wakati huo. Basi ipo hivi, ni simu ambayo nimeweza kuipokea kutoka kwa mkuu wa shule akielezea kwamba tayari wao jukumu la elimu kwa wanafunzi wameweza kulitimiza kwa mwaka 2025. Hivyo basi asilimia kubwa ya wanafunzi tayari wameweza kumaliza kidato cha 4, kidato cha 3, kidato cha pili na hata kidato cha kwanza, na hivyo wameweza kurejea majumbani katika likizo. Ukiachana na wanafunzi wa sekondari, hata wale wa shule za msingi nao pia wameweza kurejea majumbani. Hivyo tutakuwa nao pamoja katika kipindi chote cha likizo hiki cha mwezi huu wa 12. Lakini katika maongezi yetu, kitu ambacho ameweza kunisisitiza nikiweza kukiwasilisha kwako, moja ni upingaji wa masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Tunatambua kwamba katika kipindi hiki watoto wengi wataweza kusafiri mikoani kwenda kwa ndugu, jamaa, lakini pia familia nyingine, ili kuhakikisha kwamba wanaungama baada ya kuwa mbali kwa muda mrefu. Hivyo basi ni wajibu wangu mimi na wewe kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tukumbuke kwamba wao bado ni wadogo na wapo chini ya sheria. Hivyo basi tuwalinde usiku na mchana, na tunapoona viashiria vyovyote vya wenye nia mbovu ya kuwafanyia vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, turipoti mara moja. Ni ukweli usiofichika kwamba vitendo vingi vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia vinatokea katika ngazi ya familia, na hivyo tunashindwa kuripoti kwa kuona kwamba ni fedheha ndani ya jamii, ila tumemuumiza mtoto. Hatupaswi kuwa hivyo. Lakini suala lingine ambalo mwalimu mkuu ameweza kuniambia niweze kuliwasilisha kwako, wao wametoa elimu ya kutosha kwa wanafunzi. Hivyo ni wakati wetu mimi na wewe kuwaelimisha watoto juu ya masuala mazima ya afya ya uzazi, yani sexual reproductive health. Tukifanya hivyo, tutawapa watoto upeo mkubwa wa kujitambua. Lakini pia ni muhimu kuwa makini dhidi ya wote ambao wana nia mbaya watakaoweza kuwasababishia watoto kupata mimba za utotoni. Ipo hivi, kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la polisi kwa mwaka 2024, watoto zaidi ya 1600 nchini Tanzania walikuwa na ujauzito. Hakika inavunja moyo na jitihada za serikali, taasisi, mashirika na wadau mbalimbali wanaohakikisha kwamba mtoto wa kike anaendelea kupata nafasi ya kurudi shule, bado tunamkandamiza kwa mimba za utotoni. Hivyo basi, tuwe makini kuwaelimisha watoto. Dunia ya sasa si ya kumficha, tuwaeleweshe hali nzima ambazo zipo. Hii itasaidia kuepukana na changamoto kubwa ambayo imekuwa ni kelele kubwa ndani ya mitaa yetu, hususan suala la single mother. Lakini pia katika hizi elimu ambazo tutakazozitoa za afya ya uzazi, tusiwasahau watoto wa kiume, kwa sababu wao ndio sababu ya watoto wa kike kupata ujauzito. Tuwaelimishe watoto wa kiume kuwa na uzalendo, kuwa na nidhamu, kuwa na adabu dhidi ya watoto wa kike. Wakiwaharibia future, basi wameiharibia jamii nzima future. Tuko pamoja. Lakini katika suala lingine la mwisho ambalo tumeweza kujadili ni suala zima la amani na ushirikiano ndani ya jamii yetu. Wote ni mashahidi, matukio yaliyojitokeza hivi karibuni yameweza kuharibu amani kwa asilimia fulani. Hivyo basi ni muhimu mimi na wewe kuendelea kuwa mabalozi wazuri wa kulinda amani na usalama ndani ya mitaa yetu. Bila amani, bila usalama, hatuwezi kufanya kazi yoyote ya ushirikiano. Namna ambavyo tunavyoshirikiana katika nyanja mbalimbali za kijamii, za kiuchumi, za kisiasa, tunapaswa kushirikiana kuijenga jamii moja. Tukumbuke kwamba tofauti zetu za kisiasa, tofauti zetu za kidini, tofauti zetu za kiuchumi isiwe sababu ya kuvunja amani na usalama ndani ya mitaa yetu. Tukishikamana kwa pamoja, basi tutaijenga jamii iliyo salama kwa sasa na hata baadaye.
Tuwe wadau wazuri wa kulinda usalama ndani ya mitaa yetu, lakini pia ndani ya nafsi zetu. Tujitathmini sisi wenyewe, wapi tulipoharibu na wapi tuweze kujenga na kuboresha kuwa na jamii bora zaidi.